Tumie fursa hii kutoa elimu kidogo kwa Watanzania. Ili taarifa iwe rasmi kutoka FIFA, inapatikana sehemu zipi hiyo taarifa? Inapatikana kwenye mitandao ya kijamii au inapatikana kwenye official site za FIFA?
Inapatikana katika official website ya FIFA, lakini vile hata kutoka kwenu pia tunaweza tukaujua ukweli.
Taarifa ikija kwetu, maana yake ni maamuzi ambayo amefanywa na shirikisho la mpira wa miguu barani duniani. FIFA amefanya maamuzi kwamba kesi hii na hii maamuzi yake ni haya. Kwa hiyo taarifa haiwezi ikaanzia labda kwenye peji ya George Ambangile, taarifa ikaanzia kwenye peji ya Hans Raphael. Ikianzia huko sio taarifa, kwa sababu hizi taarifa zinatumwa na FIFA ambazo ni matokeo ya ishu za kesi kujadiliwa na watu kupata maamuzi. Sio taarifa ambazo FIFA wanazifanya kwa siri. Iko hatua namba moja, wanafanya communication ya taasisi kwa taasisi, lakini hatua namba mbili inafanya communication ya umma, kwa sababu ni issue ambayo tayari ina interest kubwa ya umma. Kwa hiyo binafsi nimestaajabu kuona hizo tetesi, lakini pia nimestaajabu kuona natakiwa nikanushe au nithibitishe tetesi ambayo inaenea kwenye mitandao ya kijamii tu, mtu anaamka anaandika. Ni propaganda za mpira wa Kitanzania mkule, wala sio taarifa ambazo ni rasmi kwa kiwango hiko.
Ali. Kwa hiyo taarifa hizi ni uzushi tu ambao mtu mmoja amejifungia chumbani ana bando lake akaamua kufanya hivyo.
Ni uzushi tu ndugu yangu, ni uzushi. Hili jambo la Luc Eymael nilikuja hapo na nikaitolea maelezo, mkaniuliza, nikawaambia klabu ya Young Africans inakiri kweli kuwepo jambo na taarifa tulipata kwa makubaliano ya mwisho, FIFA aliamua kumlipa huyu bwana kwa installment, ndio club.
Naam. Ameshalipwa katika utaratibu mliokuwa mmekubaliana naye?
Sasa ni taarifa za sababu ni taarifa za mawasiliano kati ya taasisi ya Young Africans na Luc Eymael na wawakilishi wake. Hakuna mahala ambako tunatakiwa tulitoe hilo public kwamba tumeshamaliza au hivi. Kwa hiyo ambacho tumekielezea ni ile ambacho FIFA walitoa kama maelekezo baada ya jambo hili kufika kwao na maamuzi yao kwamba mnalipa kwa installment hizi na hizi. Kwa kinachoendelea pale ndani mawasiliano ya taasisi na Luc Eymael, ambao sidhani kama ni busara kuyaweka hadharani kwamba tumefikia hapa, tumefikia hapa.
Naam.
Hata yeye alikuwa na busara, alikuwa na weledi. Huwezi ukatoa majadiliano ya ndani ambayo tayari yameshaamuliwa na yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hata sisi taasisi ya Young Africans tulikiri kupokea hiyo barua ya FIFA na maelekezo hayo na jinsi ya kulipa hilo deni kwa awamu, na tukasema kutokea pale tunalifanyia kazi. Kwa hiyo siwezi kuja public kuanza kuelezea nini kinaendelea baada ya makubaliano ya upande wa taasisi ya Young Africans na mwalimu Luc Eymael. Kwa hiyo naamini tubakie hapo kwenye level ya weledi wa kuliona hili jambo limetolewa taarifa toka mwanzo na klabu ikaja public ikadeclare kwamba kweli taarifa imekuja na maelekezo yatolewa, klabu inaanza kufanyia kazi.
Naam. Sasa labda ni nini ambacho ungependa kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans hasa zinapokuja taarifa za uzushi kama hizi?
Mimi ombi langu ni dogo sana kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans. Namba moja, sasa hivi tupo katika wakati muhimu sana wa maandalizi ya kuelekea msimu unaofuata. Klabu yetu sasa hivi viongozi wanajiandaa kwenye kuweka mpango mzuri wa kutoa jezi za msimu unaofuatia. Tunajiandaa kwenye namna nzuri ya kutambulisha hawa wachezaji, lakini tunajiandaa pia kwenye kuwaza pre-season itakavyokuwa. Tunafahamu ratiba sasa hivi tutacheza mechi za ngao mapema kabisa mwezi wa 8, na ngao sasa hivi ni mechi kama za ligi zinachezwa mara nusu fainali kwenda fainali. Tunajiandaa pia na tamasha kubwa kabisa la wiki ya wananchi. Kila viongozi wa Young Africa sasa hivi kuna vitu vingi vya msingi vyenye maslahi makubwa na klabu yetu. Lakini kama haitoshi, asubuhi nilipokuja studio niliwaambia tunajiandaa pia kwenye mwaka mpya wa fedha ambao unaanza tarehe 1 Julai, na huu mwaka wa fedha unahusisha pia kuanza kukusanya mapato ya wanachama na mashabiki. Kwa hiyo tunaandaa mifumo yote hii ili kipindi hiki ambacho ndio crucial moment wakati wa mwaka wa fedha kuingiza kiwango kikubwa cha fedha ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeweka. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, focus yetu isipotee na mitandao ya kijamii. Haya mambo ya mitandao ya kijamii, mtu anaamka bando kajaza, anasema hili anasema hili, sezona kwa sio jambo zuri. Tumeshatoa platform zetu za club za kufuatia taarifa, tujikite taarifa kufuatilia huko. Kama kuna jambo la kulizungumza kwenye media tutafanya kama hivi. Kwa hiyo tusiumbishwe sana na maneno ya watu ambao hawajui wanajiandaa na nini msimu ujao, wakatuvuruga na sisi ambao tunajua tunataka tukashinde nini kwa msimu unaofuatia.
Sports Arena.